Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametushushia kitabu ambacho ni Qur'ani. Qur'ani hii ndiyo mwongozo wa wanadamu, sio Waislamu, mwongozo wa wanadamu wote katika maisha ya dunia. Yoyote ambaye anahitaji kuishi maisha ya amani, maisha ya ustaarabu, maisha ya uongofu, ni lazima awe dira yake na mwongozo wake ni Qur'ani na sunna sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakuna mtu yoyote ambaye anayejua Qur'ani, anajua mafundisho ya Uislamu kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo tuna wajibu sisi Waislamu kuhakikisha tunamuiga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo yetu yote, katika maisha yetu yote, katika nyanja zote za maisha, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amemchagua Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ndio ruwaza yetu, kuwa ndio kiigizo chetu. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Ahzab aya ya 21, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, kwa hakika nyinyi Waislamu mmekuwa na ruwaza njema, mmekuwa na kiigizo chema kwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa mtu yeyote ambaye anayemtarajia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika na kutarajia akhira. Wa dhakara Allah kathira, na akamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala sana. Huwezi wewe Muislamu leo useme utaupata ustaarabu, utakuwa ni mtu wa uliostaarabika, mtu ambaye uko katika uongofu, ikiwa maisha yako, utaratibu wako wa maisha unawaiga watu wengine. Leo kuna Waislamu ambao kwa kuangalia mafilamu, miziki, kuna watu ambao ni asaqitun, alfusaq, alfujar, wanamuziki, wanaediti filamu, watu wa mipira, watu wa mieleka. Wako Waislamu ambao hao ndio viigizo vyao, anapovaa, anapozungumza, maisha yake nyumbani na familia yake, yeye anakopi anayoyaona katika filamu. Muislamu ambaye anatarajia kukutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, anatarajia kwa Mola wake aende kumlipa thawabu, anamfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo ruwaza yake. Namna ya kuvaa, kama wewe ni mwanamume, Mtume alikuwa ni mwanamume, alikuwa anavaaje? Kama wewe ni mume, Mtume alikuwa na mke na sio mmoja, na alikuwa ni baba na watoto, alikuwa ni kiongozi. Hakuna sehemu katika maisha mtu atasema kwamba mimi na utaratibu wangu ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hajaufundisha. Kwa hivyo Muislamu wajibu wake ni kuhakikisha kwamba anamuiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika nyanja zake zote za maisha. Mmoja katika wanazuoni wa Kiislamu Al-Imam Ibn Kathir alifariki mwaka wa 773. Alipokuwa anaitafsiri hii aya akasema maneno mazuri kabisa, hadhihi al-ayatu al-karima aslun kabirun litaassi bi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi. Al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi alayhi anasema kwamba aya hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, anasema aya hii ni msingi mkubwa fi taassi bi rasulillah, katika kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi aqwalihi, katika maneno yake, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anazungumza, wa af'alihi, na matendo yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya matendo ya aina gani? Isije ikawa ni Muislamu, matendo unayoyafanya hata mtu ambaye ni kafiri asiyekuwa na dini hana ustaarabu. Leo kuna Waislamu ambao wamekuwa ni matatizo katika jamii zao, katika familia zao, ni kwa sababu hawajamfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni kiigizo chake. Akaendelea kusema wa ahwalihi, lakini kadhalika aya hii ni msingi katika kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahwali, hali zake, yani hali maana yake maisha yake kwa ujumla. Muislamu anatakiwa amwige mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine anatuhimiza sisi tuyachukue yale mafundisho ya Uislamu, yale mafundisho aliyofundisha Mtume Alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa mubayyin lisharia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo ambaye mwenye kubainisha sheria. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullah inna Allaha shadidul iqab. Allah subhanahu wa ta'ala asema, na yale ambayo aliyokupeni Mtume, wama atakum rasulu fakhudhuhu, yale aliyokupeni Mtume yachukueni. Maanake ruwaza yake, mwenendo wake, namna ya kufanya ibada, maisha yake kwa ujumla yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekukatazeni yaacheni. Wattaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa kuadhibu. Wanawazuoni almuhaqiquna, katika wanawazuoni wa aqida wanasema ukiona aya yoyote ambayo imeishia na jina la Allah, ukikuta aya yoyote katika Qur'ani imeishia na jina la Allah, basi ujue hilo jina lina mafungamano na ya mambo yaliyotajwa mwanzo wa aya. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tuchukue mafundisho ya Mtume, na hiyo maa hapo unaiona ni maa ya mausula, maana yake
Kila chochote ambacho ametupa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sisi Waislamu tuna wajibu wa kuhakikisha tunafuata ule utaratibu ambao aliotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake zilizokuwa sahihi, katika mutawatiri au hadithi al-ahad. Mwisho akasema kwamba fattaqullaha, mcheni Allah, inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah ni mwingi wa kuadhibu, ni mkali wa kuadhibu. Maana yake ikiwa Muislamu ataacha kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi Muislamu huyo atapata adhabu kwa Allah tabaraka wa taala. Na ndiyo maana katika aya nyingine Allah subhanahu wa taala akasema, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Allah subhanahu wa ta'ala asema wachukue tahadhari, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, wachukue tahadhari wale ambao wenye kuhalifu amri ya Mtume. Amri ya Mtume kama alivyosema al-Imam Ibn Kathir, ya kusudio sheria, mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, wapatwe na adhabu au fitna katika maisha ya dunia kwa sababu ya kuhalifu amri za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa in tuti'uhu wa in tuti'uhu tahtadu, ikiwa nyinyi mtamwiga Mtume, mtamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka mtaongoka. Haiwezekani wewe Muislamu wataka uongofu, wataka uwe katika siratul mustaqim ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha sisi katika swala zetu zote, tukiswali tuseme ihdina siratal mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Huwezi kushika siratul mustaqim ikiwa wewe unatafuta uongofu nje ya mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio maana yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi alikuwa anasema, amma ba'du fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah. Leo kuna Muislamu anadhani kwamba yeye akishikamana na mafundisho ya Mtume basi mambo yake yanakuwa nyuma. Kuna mtu anadhani kwamba unajua Waislamu hawaendelei kwa sababu wameshika sana dini. Unajua dini ukiishika sana mambo yako hayaendi. Kama wewe ni Muislamu na mawazo kama hayo, hadhihi fikratun shaytaniya, hiyo ni fikra ya kishaitani wa shaitani. Huyo shetani anakukokota wewe kukuingiza katika moto, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shetani siku zote anakokota watu wake, kundi lake kulipeleka katika moto. Ndugu zangu Waislamu, mwezi tuliokuwa nao ni mwezi ambao aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam biittifaqi ulamai muslimin, yani wanawachuoni wote min almuarrikhin, wanawachuoni wote wa siyar wa tarajum wanakubaliana kwa mwezi huu ndio mwezi ambao aliozaliwa.
Khilafun fi tarehe yaumi wiladatihi alayhi salatu wassalam, tofauti ipo ni siku gani ambayo amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kati ya tarehe 12 au tarehe 9 au tarehe kadha, lakini shahr mahalu itifaqi ulamai muslimin. Sasa sisi hatujaamrishwa kwamba kuonyesha furaha zetu kula pilau kula nini, la, sisi tumeamrishwa tumwige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenendo wako wewe uwe kama mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zile aina za iktidaa, aina za kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa ni al-iktidau fil aqida, kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aqida, katika itikadi. Itikadi yako wewe iwe sawasawa na ile itikadi aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kama ukihudhuria kwenye maulidi ukasema unamtaja Mtume mpaka unazimia, hautoonekana wewe ni mtu wa maana mbele ya sheria ikiwa unayo itikadi katika moyo wako sio yale ambayo aliyokuwa na itikadi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Itikadi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa na itikadi ni ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja katika sehemu mbalimbali kwa kusema, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal-maghrib walakin albirra man amana billah wal yawmil akhir wal malaikata wal kitabi wan nabiyyin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laisa albirra, si wema, an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, kuelekeza nyuso zenu mashariki na magharibi, walakin albirra, lakini wema, man amana billah, moja hiyo ni yule ambaye anayemwamini Allah, wal yawmil akhir, na akaamini siku ya mwisho, wal malaikati, na akaamini malaika, wal kitab, na akaamini vitabu, wan nabiyyin, na akaamini uwepo wa manabii. Hiyo ni sura Al-Baqara mwanzoni mwake. Mwishoni kabisa, ya mwisho kabisa, kabla ya mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala akasema amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu. Amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hizi aya, miongoni mwa misingi ambayo Muislamu anatakiwa aiamini ni msingi wa kumwamini Allah, al-iman billah wal iman bil malaika wal iman bil kutub wal iman bil rusul wal iman bil yawm al akhir wal iman bil qadar khairihi wa sharrihi. Na hii ndio misingi sita ambayo imejengewa imani juu yake. Kwa hivyo Muislamu ili aonekane kwamba yeye amemwamini Mtume sawa sawa, ni kuamini kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa naamini. Miongoni mwa aina za kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni kuamini yale majina yake, kuamini sifa zake, kuamini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasifiwa na sifa kadha, kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala tutamuona siku ya Kiyama, kuamini shafaa, kuamini sirat na yale yote ambayo aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo usiwe na itikadi tofauti na itikadi ambayo aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hiyo ni jambo la kwanza. Aina ya pili ya al-iqtidau fi al-ibada, kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada, kuhakikisha wewe ibada zako zikawa zinakwenda sambamba na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala ya sala alikuwa anasema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mnavyoniona nikiswali. Ina maana Muislamu usije ukaanzisha utaratibu wako kuanzia kuchukua udhu, kuanzia ukiwa chooni, kwenye kuchukua udhu, kwenye kuswali, kumaliza swala, ibada zote hakikisha unafuata utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika masala ya hija, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada za hija. Usije ukaenda wewe kuhiji ukawa unakwenda kuhiji na mambo yako. Leo kuna Waislamu.
Hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wal jami'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu